Ni Septemba mosi mwaka 2023, John Cena alitangazwa rasmi kuwa amerejea katika mashindano ya mieleka WWE, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kurejea tangu kutokujihusisha na mchezo huo tangu mwaka 2018 kufocus kwenye masuala ya filamu na biashara. So ilikuwa ni habari positive kwa mashabiki zake, na licha kushiriki katika mchezo huo, kushinda na hata kushindwa katika mapambano mbalimbali. Sasa weekend iliyopita Toronto, Canada, kupitia Money in the Bank event, John Cena aliweza kuwa surprise mashabiki baada ya kutokea na kisha kutumia takriban dakika 6 kuelezea namna ambavyo mchezo huo umeweza kumpa mafanikio makubwa sana, lakini pia kushare moment yeye pamoja na mashabiki zake. Na kubwa ambalo limeweza kuwagusa watu ni kuwa mwaka wa 2025 utakuwa ndio mwaka wake wa mwisho kujihusisha na mchezo huo, na kisha baada ya hapo atastaafu kabisa WWE, yani mchezo huu wa mieleka. John Cena amesema kuwa mwaka 2025 atafanya tour ya mchezo huo, na hapo atafanya appearance ya kukutana na mastaa wa mchezo huo mbalimbali, na hii ni tour ambayo ataifanya kwenye mataifa tofauti tofauti ulimwenguni, na kisha baada ya hapo ataachana kabisa na mchezo huo, na hii ni tour ambayo ataita The 2025 Royal Rumble. So hiyo ndio tour ya mwisho kwa yeye kuweza kushare kwenye stage pamoja na mashabiki zake. Licha ya mashabiki baada ya kutangaziwa rasmi kwamba atastaafu mwaka 2025, wengi walikuwa wakimzomea wakipiga kelele na kudai kwamba hapaswi kufanya hivyo, lakini katika mwendelezo wake wa speech akaendelea kwa kusema kuwa ninashukuru sana kwa kuniacha kuweza kuucheza mchezo huu katika mazingira yenu, yani akisema kwamba anaiheshimu Toronto na ndio maana ameweza kufunga safari mpaka huko kutokana na namna ambavyo walikuwa naye bega kwa bega tangu mwanzo mpaka mwisho katika miongo miwili, yani ana zaidi ya miaka 20 katika mchezo huu, na kuwashukuru mashabiki wa Toronto, Canada kiujumla. Ufahamu tu, John Cena katika mchezo huu wa mieleka WWE ni mshindi mara 16 katika mchezo huu kwenye career yake yote ya zaidi ya miaka 20. Kwa sasa John Cena ana umri miaka 47 na mwaka 2025 atakuwa na umri miaka 48, na ni miongoni mwa wanamieleka wachache ambao waliamua kujihusisha na masuala ya filamu, lakini pia kuwa na mafanikio makubwa sana. Hii hapa ni SnS Management.